Mamia ya watu wanahofiwa kufariki dunia katika mji wa Mayotte baada ya eneo la bahari ya Hindi ya Ufaransa kuathirika na kimbunga kikali. Makazi yote yaliharibiwa wakati kimbunga Chido kilipotua kwa kasi ya upepo wa zaidi ya kilomita 225 na kusababisha watu kuishi katika makazi ya muda, hasa walioathirika zaidi. Wafanyakazi wa uokoaji wanatafuta manusura katika maeneo yenye vifusi. Uharibifu mkubwa wa miundombinu na nyaya za umeme zilizoanguka na barabara zisizopitika unazuia kuendelea kwa shughuli za uokoaji. Mkazi mmoja wa jiji kuu Mamoudzou, akiwa anasubiri kwenye foleni ili apate msaada wa mahitaji muhimu, alisema, "Hatujapata maji kwa siku 3 na sasa hali imeanza kuwa ngumu. Tunajitahidi kupata hata kidogo tu ili tuweze kuishi kwa sababu hatujui maji yatarudi lini." Mkazi mwingine wa Mamoudzou, John Baloz, alisema bado anashangaa jinsi alivyokwepa mauti wakati kimbunga hicho kilipopiga. "Ilikuwa ni upepo ulivuma na niliogopa. Nilipiga kelele, tunaomba msaada. Nilikuwa ninapiga kelele kwa sababu niliona mwisho wa maisha yangu ukiwadia," alisema hivyo. Jamii maskini za Mayotte, ikiwa ni pamoja na wahamiaji wasio na vibali ambao wameingia katika eneo la Ufaransa katika jitihada za kuomba hifadhi, wanafikiriwa kuwa ndio waathirika zaidi kutokana na mazingira magumu ya makazi yao. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa pole zake kwa taifa lake na mnukuu, "Watu wa nchi yetu huko Mayotte ambao wamepitia magumu ndani ya saa chache za kutisha zaidi na wengine wamepoteza kila kitu na maisha yao." Hizo ndizo salamu za pole kutoka kwa rais huyo, ambapo kimbunga hicho kinahofia kuhatarisha mamia ya watu waliofariki dunia, huku kimbunga kikali cha Ufaransa kinachofahamika kwa jina la Chido kikileta athari kubwa zaidi. Hii ni News Updates.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.